Kitabu cha Mathayo sura ya 6. Neno la Mungu linasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu, kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini. Na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo. Hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Ndani ya kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuna jambo la muhimu sana nataka nikushirikishe siku ya leo, alafu tupate nafasi ya kuomba. Yesu anazungumza habari ya msamaha. Anasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unisikilize vizuri, itakusaidia. Usiposamehe aliyekutendea ubaya, Mungu hawezi kukusamehe na wewe pia. Na ndivyo Biblia inavyosema. Na Mungu asipokusamehe, maana yake hawezi pia kujibu maombi yako. Na ndio maana kila wakati tunapoingia kwenye maombi, jambo la kwanza ni kuomba toba na rehema. Tunafanya hivyo ili milango ya ulimwengu wa roho ifunguke na maombi yetu yapate mpenyo. Lakini kama kuna watu umewashikilia kwenye moyo wako, huwezi kupata mpenyo isipokuwa na wewe umesamehe waliokukosea. Watu wengi sana ni waaminifu katika maombi, lakini maombi yao hayajibiwi kwa sababu ya kutosamehe. Maombi yao hayajibiwi kwa sababu ndani ya mioyo yao wamebeba watu. Wanahitaji msaada wa Mungu ndiyo, lakini ndani ya mioyo yao wameshindwa kusamehe. Sasa swali la msingi ni kwa nini watu wanashindwa kusamehe? Si kwamba hawataki kusamehe, si kwamba hawana nia ya kusamehe, lakini wanashindwa kusamehe kwa sababu ya uchungu wa moyo. Uchungu unaokaa moyoni unasimama kama kizuizi cha kukuzuia ushindwe kusamehe na kumwachilia mtu. Na ndio maana ukimfikiria mtu aliyekukosea, ghafla unasikia hasira ndani yako. Kama ulikuwa unacheka, kicheko kinaisha. Kama ulikuwa na amani, amani inatoweka. Ninaelewa unaweza ukawa unawaambia watu kwamba umesamehe, lakini kama bado ndani ya moyo wako una uchungu, hiyo inatakiwa kukupa picha ya kwamba bado hujaachilia na unahitaji msaada wa Mungu kuvuka. Ni kweli unampenda Mungu sana. Ni kweli una jambo ambalo unataka Mungu akufungue na kukuweka huru. Lakini Mungu amenituma nikwambie kwamba kutosamehe ni kikwazo cha maombi yako. Na nataka tuombe pamoja hapa ili Mungu akusaidie uweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako. Ni nani alikutendea ubaya na hukuweza kumsamehe? Unawaambia watu kwamba umesamehe, lakini kwa kweli moyo wako umejaa uchungu. Na Mungu anayechunguza mioyo anajua kwamba pamoja na kwamba unasema umesamehe, lakini bado hujasamehe. Sasa hapa sizungumzii kurudisha mahusiano mliokuwa nayo. Hicho ni kitu kingine kabisa, na kuna tofauti kati ya kusamehe na kurudisha mahusiano yaliyopotea. Mimi nazungumzia kitu kilichopo ndani ya moyo wako. Nazungumzia uchungu wa moyo uliobaki ndani yako. Nataka tuombe hapa ili Mungu akufungue na akuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo tayari, fuatisha maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa kunifia pale msalabani. Asante kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe makosa yangu yote. Ninaomba unisamehe maovu yangu yote. Ninaomba unisamehe mahali popote nilipompa shetani nafasi ndani ya nafsi yangu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, nami ninawasamehe wote walionikosea kwenye maisha yangu. Ninawasamehe Bwana. Ninawasamehe Bwana. Ninawaachilia ndani ya moyo wangu. Ninawaachilia ndani ya akili yangu. Ninawaachilia ndani ya moyo wangu. Ninawaachilia ndani ya akili yangu. Yesu, ninaomba unisaidie. Nipe neema ya kuachilia. Nipe neema ya kusahau. Nipe neema ya kutohesabu mabaya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, kwa maneno ya kinywa chako, anza kuwaachilia watu wote waliokukosea. Mtu yoyote aliyekutendea mabaya ambaye unajua kila ukimfikiria Na ukifikiria alichokutendea unasikia hasira, unakosa amani. Msamehe sasa. Na unaposamehe, taja jina lake, alafu mwambie Mungu, ninamsamehe fulani kwa mabaya yote aliyonitendea. Ninamsamehe, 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 ninamsamehe. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuachilia huku ukitaja jina la huyo mtu mbele za Bwana. Hata ukisikia uzito ndani ya moyo wako, isikusumbue kwa sasa. Nataka utamke tu, tamka kumsamehe mbele za Bwana. Endelea, endelea, endelea. Unapoendelea kuomba, mwambie Mungu akupe neema ya kusahau mabaya uliotendewa. Mwambie Mungu, ninaomba unipe neema ya kusahau mabaya niliyotendewa. Ninaomba unisaidie nisahau yaliyoniumiza. Ninaomba mabaya niliyotendewa yapoteze uzito ndani ya moyo wangu. Ninaomba mabaya niliyotendewa yapoteze nguvu ya kutawala moyo wangu. Ninaomba makosa niliyotendewa yapoteze nguvu ya kuniumiza moyo wangu. Yesu nisaidie. Yesu nitetee. Yesu nisaidie. Yesu nitetee. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unapoendelea kuomba, mwambie Mungu akusaidie uweze kumwachilia huyo mtu aliyekukosea. Kumbuka, huwezi kumtoa moyoni mtu aliyekukosea kwa kutegemea akili zako. Unahitaji nguvu za Mungu kukusaidia. Kwa hiyo mwambie Mungu, ninaomba unisaidie nimwachilie huyu mtu. Ninaomba unisaidie nimsamehe huyu mtu. Sitaki kumshikilia tena kwenye moyo wangu. Sitaki kumbeba tena kwenye moyo wangu. Ninamwachilia, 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 ninamwachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Resa tarabakoria sindiria sata. Rikindiria tarabakokoria shindiria sata rabakori mandira. Rikindiria tarabakokoria shitiria sita rabakokora. Rimondo robokoria shitiria saka rabakori mandira. Rika tarabakokoria shindiria sata rabakori mandira. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu taja jina la mtu aliyekuumiza ambaye mpaka leo bado moyo wako umebeba uchungu juu yake. Taja jina lake. Taja tena. Kama ni mtu zaidi ya mmoja, taja majina yao. Taja tena. Wengine mliumizwa na familia, wengine mliumizwa na ndugu zenu kiujumla. Kama umeumizwa na familia, taja jina la familia. Kama ndiri ya shatara bakori ya sika. Rima ndiri ya shatara bakori ya sika. Alafu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ulisema kwenye neno lako kwamba njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ee Bwana, ninasogea kwenye madhabahu yako.
Ninaomba unisaidie. Huyu mtu amekuwa mzigo unaonitesa kwenye moyo wangu. Huyu mtu amekuwa mzigo unaoumiza maisha yangu. Alichonitendea kimekuwa mwiba kwenye moyo wangu. Alichonitendea kimenipa kidonda kisichopona kwenye maisha yangu. Lakini wewe Yesu ni mponyaji wangu. Ninaomba uniponye. Ninaomba uniponye. Niponye majeraha yote niliyoyapata kwa huyu mtu. Ninajikabidhi kwako Bwana Yesu. Ninaomba uniponye. Ninaomba uniguse. Ninaomba upumzishe moyo wangu. Ninaomba uipumzishe nafsi yangu na masumbufu ninayoyapata kwa sababu ya huyu mtu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uweke mkono wako kwenye kifua chako. Weka mkono kwenye kifua. Alafu sema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nashinda roho ya uchungu wa moyo. Nashinda roho ya uchungu wa moyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uchungu wa moyo, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia akili yangu, achia hisia zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kukemea, endelea kuomba, endelea kukemea. Kemea roho ya uchungu ikuachie. Na mimi ninaomba kwa ajili yako. Kama ndiri ya shata rabakori ya sita, rindiri ya tarabakori ya ndiri ya shata, katika jina la Yesu ninang'oa shina la uchungu kwenye nafsi yako. Nang'oa shina la uchungu kwenye maisha yako. Naling'oa kwa jina la Yesu. Naling'oa kwa jina la Yesu. Maana neno la Mungu linasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni ni lazima litang'olewa. Nami ninang'oa shina la uchungu kwenye moyo wako. Nang'oa, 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 litoke na kukuachia, litoke na kukuachia, litoke na kukuachia. Nafuta sumu ya kiroho iliyoingia ndani yako kwa sababu ya mabaya uliotendewa. Hiyo sumu ya kiroho ninaifuta kwenye moyo wako, naifuta kwenye moyo wako, naifuta kwenye moyo wako, naifuta kwenye moyo wako, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo wachafu mnaoshikilia shina la uchungu ndani ya moyo wa huyu mtu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, ndiyo, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia moyo wake, achia hisia zake, achia akili yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huo uzito kwenye kifua chako, huo uzito kwenye kifua chako, utoke, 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 utoke na kukuachia, utoke na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka, achia kifua chake, toka, achia kifua chake, toka, achia kifua chake. Mmeweka uzito kwenye kifua katika jina la Yesu. Kila anapokumbuka yaliyotokea, anasikia maumivu, anasikia kifua kinajaa. Toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Haya, mwachie, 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 achia kifua chake, achia moyo wake, toka kwa jina la Yesu. Napiga na kuharibu makao yako ndani yake, napiga na kuvunja ngome yako ndani yake. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ipite kwenye kifua chako, ipite kwenye kifua chako na kuondoa huo uzito. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ipite, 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 ipite kwenye kifua chako na kuondoa huo uchungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo ya hasira, mapepo ya uchungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, Toka kwa jina la Yesu. Mnamfanya akiwa na hasira, anasikia kama anakabwa kwenye koo. Toka kwa jina la Yesu. Toka pepo, achia nafsi yake, achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua malango ya maombi yako yaliyozuiliwa na roho ya uchungu wa moyo. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Ipite, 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 ipite na kufungua malango ya maombi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vizuizi vya uchungu wa moyo vinavyozuia maombi yako vikuachie, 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 vikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzito ukuachie, hasira ikuachie, visasi vikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani yako na kukuatamia kuanzia utosi wa kichwa mpaka kwenye nyayo za miguu yako. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ndani yako. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke ndani yako, zishuke ndani yako, zishuke ndani yako. Pokea uwezo wa kusamehe na kusahau. Pokea uwezo wa kusamehe na kusahau. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Moyo wako upokee uzima mpya. Moyo wako upokee uponyaji na amani mpya. Nafsi yako ipokee uzima na amani ndani ya Roho Mtakatifu. Uzito wa moyo ukuachie, kisasi kikuachie, hasira zikuachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 7. Kwa hiyo jiweke tayari, usisahau kuandaa Biblia na kujiandaa kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya muhimu sana kwenye maisha yako, ambayo ni kumpokea Bwana Yesu aingie ndani yako na awe Bwana na Mwokozi wako. Unapompa Yesu maisha yako, anaingia ndani yako na anakupa uzima wa milele. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Napenda kukushauri kuitumia hii nafasi vizuri. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa kunipigania. Asante kwa kunishindia vita. Asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Ninatubu leo. Ninatubu kwa kumaanisha. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunipa mwanzo mpya. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya sala hii, ninapenda kukupongeza kwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine anayeweza kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.